Angeenda Diamond pale kwa mashabiki wa Harmonize wangeanza kusema amejikomba, kwamba umeona amejikomba hivi na hivi. Alafu kitu kingine msisahau, hakuna baba anayemwatamia mtoto bwana. Milioni 600 haisababishi Harmonize kugombana na Diamond.
Kwani ngoja kwanza, kati ya Harmonize na Diamond nani bado ana dukuduku moyoni?
Hapo napoangalia huyu wa milioni 600. Yaani unapomzungumzia Harmonize unazungumzia WCB. Serious. Unapomzungumzia Harmonize unazungumzia Wasafi, kwa sababu technical zote za Q Music kazitoa pale. Tunatakiwa kuangalia background. Ndio maana dogo yeye mwenyewe muda mwingine anashindwa kusema maneno makali kwa sababu anajua alikotoka.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana mtazamaji, ni kwamba aliyoko mbele yako ni Odemba Film. Leo tuzungumze kidogo na hii ni baada tu ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao, Simba la Masimba Dangote yule, nadhani wengi mnamfahamu, mwanamuziki ambaye anatamba kwelikweli kwa sasa hivi na ngoma yake ya Komasava, goma ambalo linaonekana linakimbiza kwelikweli kwenye all digital platform, nadhani wengi mnaona. Lakini juzi Diamond hakufika kwenye uzinduzi wa albamu ya MS ya mwanamuziki Harmonize, lakini pia pale ukumbini bwana Mheshimiwa Rais bwana aliposimama pale mbele akasema kwamba Nasibu yuko wapi? Na baadaye pepesa macho hivi kuangalia huku na kule, Nasibu hayupo. Sasa nikaona nije hapa nizungumze na Odemba Film. Huyu ni moja ya wadau ambao wanamfahamu kweli kweli mwanamuziki Diamond Platnumz. Tangu kipindi hicho Diamond Platnumz akiwa anapambana kwenye game, akiwa anarekodi ngoma zake kwa Bob Jui. Ni aje Odemba?
Bana fresh.
Kama kama.
Fresh.
Naona unyama kabisa.
Unyama sana. Naona mmenitimbia location leo.
Tumekuja location hapa, nimeona una shoot movie za kichawi chawi hivi.
Hatari mwanangu, hatari. Tunajaribu kwenda na upepo. Japo waziri nimesikia na nimeona maneno yake alivyokuwa bungeni, anatuambia kwamba tunafundisha watu uchawi. Anasahau kwamba pia tunajigharamia wenyewe fedha zetu pasipokuwa na msaada wowote kutoka kwao. Kwa hiyo wanavyoona wenzetu wanafanya Movie International wana msaada mkubwa sana, lakini haisahau kwamba Mheshimiwa Waziri kwamba tunapambana sisi kwa mifuko yetu na muda mwingine pesa hazirudi.
Wewe ni mtu wa karibu na Diamond Platnumz, unamfahamu tangu na tangu mpaka leo yuko kwenye Komasava, au sio? Juzi bwana Harmonize kwa heshima yake bwana, kukumbuka alikotoka, Harmonize alimpa mwaliko Diamond Platnumz kwamba na yeye awepo kwenye uzinduzi wa albamu ya MS ya muziki wa Samia. Umeelewa hiyo? Lakini bwana Diamond hakuonekana ukumbini na aliulizwa kabisa pale na Mheshimiwa Rais kwamba Nasibu yuko wapi. Wewe ulionaje kwanza Harmonize kumpa mwaliko Diamond?
Ni mwaliko mzuri na nilipenda kwa sababu Harmonize alionyesha utofauti na kwamba brother aje kwenye mwaliko wangu. Lakini kingine ni kwamba kama ameweza kwenda Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu wa taifa huyu, inakuwaje yeye asiende? Nahisi kwamba kwa hicho kitu amefanya kitu kibaya sana ambacho kiukweli sijakipenda kwa upande wangu. Najiongelea mimi sijakipenda kama msanii mwenzie, kama mwanaharakati mwenzie. Lakini kwa namna moja ama nyingine ukirudi nyuma unaweza ukahisi yuko sawa pia. Kwa nini hajaenda? Yuko sawa kwa nini? Yaani kwamba ninapozungumzia yuko sawa namaanisha kwamba alikuwa na halali ya kutokwenda.
Vipi kwenye uhalali hapa kivipi?
Yaani ni hivi, Harmonize amealikwa mialiko mingapi na Diamond na hajakwenda?
Labda lini Diamond alimpa mwaliko Harmonize na Harmonize akashindwa kutokea?
Nyingi tu.
Ah bwana we, mialiko gani Diamond alimwalika Harmonize?
Hebu sikiliza, mara ngapi Wasafi Festival wamealikwa Harmonize hajakwenda?
Anapostiwa kabisa Harmonize kwenye page ya Wasafi.
Kwani amempost?
Harmonize alimpost kabisa Diamond Platnumz.
Ile zuga. Unajua una post kinafiki, ile ni post kinafiki. Ngoja nikwambie kitu. Niliona vyote hivyo, lakini iko hivi. Kama tuna kumbukumbu nzuri, Diamond ashai kumwalika Harmonize Kwao Mtwara kwamba atakuja mtoto wa nyumbani ndo atafungulia, kwa sababu akajua rais wa Mtwara ni nani? Harmonize.
Issue kwamba hakupostiwa Harmonize kwenye Wasafi Festival.
Issue sio kupostiwa mwaliko, kwani mpaka kupostiwe brother?
Sasa mbona hapo hapo Harmonize alimpost Diamond. Kwa nini kipindi kile Diamond alipokuwa anaenda Mtwara Wasafi Festival hakumposti Harmonize, ila aliongea kwenye press kwamba Harmonize kama itampendeza awepo?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kila mtu ana utaratibu wake namna ya kuwakaribisha watu. Pengine Diamond Platnumz kukaribisha watu kulikuwa hivyo kwamba namkaribisha Harmonize kwa namna.
Mbona wengine walipostiwa?
Basi ni yeye tu alivyotaka, lakini ukweli ni kwamba ashaitwa dogo zaidi ya mara tatu, mara nne, mara tano, licha hii huku ya Mtwara. Umeona hajaenda. Lakini kwa hii ya juzi angeenda kwa heshima ya mama, lakini pia ilitakiwa hii ya juzi yaonyeshe hiyo ukubwa wake kwamba mimi sina bifu na wewe dogo. Wewe si hujaje siku tatu nne? Nimekuita mara tatu mara nne. Basi mimi nakuja. Kwa hiyo ndio maana moja kwa moja nikakwambia amefanya makosa kwa sababu Harmonize ni mtoto kwa Diamond Platnumz. Sasa kama ni mtoto, tunatakiwa kujua kitu kimoja kwamba mtoto anaponyea mkono hatakiwi kukatwa, bali anakoshwa, si ndio? Yeye alitakiwa awe mfano wa kwanza ye Diamond pia kwenda kwamba dogo, we nimekuita zaidi ya mara nne hujaja, mimi nakuja. Sema bigi, mimi nakuja.
Bigi bigi.
Unahisi angeenda ingekuwa shangwe gani? Ingekuwa shangwe kubwa sana. Lakini kibiashara pia angeanguka.
We.
Kwa sababu hawa watoto wapo kwenye biashara. Angeenda Diamond pale kwa mashabiki wa Harmonize wangeanza kusema amejikomba, amefanya kitu fulani, amefanya kitu fulani, lakini kwa kuwa hajakwenda, mimi naweza kusema kibiashara sawa tu.
Sawa tu hiyo.
Sawa tu.
Mwamba kuchuna.
Unauchuna tu. Mbona dogo aliuchuna, alijua taharibu biashara yake. Naye jamaa ameona taharibu ugali wake. Kwamba umeona amejikomba hivi na hivi. Alafu kitu kingine msisahau, hakuna baba anayemwatamia mtoto bwana. Yaani Diamond asanda aende kwa dogo asande kwamba anaenda kujikomba, kwamba dogo anaimba sana, tajiri sana, wanani albamu yake kubwa sana, au anaomba undugu.
Issue kubwa ni mheshimiwa pale.
Issue kubwa ni mheshimiwa. Sasa mheshimiwa mwenyewe si ameona wengine wamemwakilisha, basi imetosha. Kwani mheshimiwa mwenyewe afikia elewi ili bifu? Analielewa vizuri, akauliza tu anasibu.
Mheshimiwa aliongea pale, jamani acheni maugomvi. Wasanii acheni maugomvi.
Mama yetu anapenda amani. Angalia hata nchi inavyoenda. Imetulia. Unaweza kusema rais hayupo, za mchokonoe uone. Mwana anapenda amani, anatangaza hivi furaha, lakini pia anatamani, yani mama pale anatamani yani kwamba wasanii wangeungana wangekuwa la umoja. Hapendi. Unajua mna mzazi anayependa upumbavu. Kwa Mama Samia aliongea vile pia alijua Diamond hawezi kuja, lakini aliongea vile kwa sababu ili kuhamasisha kwamba yeye hapendi watu mnapokuwa tofauti. Yule ni mama. Kwa hiyo mama siku zote unajua mama ni mama.
Ngoja kwanza, mama anafahamu kabisa kwamba kuna bifu hapa linaendelea, ndio maana Bigi hajaonekana. Ndio maana aliongea pale, jamani acheni maugomvi. Nadhani haya yote ni ugomvi ugomvi, ndio maana mwamba kutokea.
Ukitaka kuamini mama nafahamu, mtukane leo. Ukitobwa masaa 4 hujawekwa ndani, ndio utajua mama naona aone. Kitu wewe, hivi kweli mwenye nyumba, mama mwenye nyumba asijue watoto wake wana tabia gani? Mama anajua. Mama Samia ni mama mwenye nyumba wa Tanzania. Anajua watoto wake, anajua mienendo ya watoto wake. Umeelewa kitu? Na ndio maana unakuta mpaka saa hizi hivi aliongea vile, anatamani hao watoto waungane wawe pamoja, wawe nguvu moja, kama wenzetu wa Nigeria, wa nani, wa South Africa wanaungana. Haya mabifu haya ni sijui nani alianzisha. Kwa mama sidhani kama anapendezewa nao, lakini usifikiri Mama Samia eti haelewi kinachoendelea kwenye nchi, haelewi mnapomtukana mama Kizimkazi kwamba sijui kama rais haina nchi, sijui kimeenda kirudi, mama mpole sana, bora Magufuli, mama hivi na hivi, anaelewa sana, ila ni mama mpole. Sasa mixini ule ipo siku atawaambia mlale saa 1. Afu muone kama nyinyi tunafahamu mnaongea sana, muone kama nyinyi hamlali saa 1, ndio mtajua nguvu ya mama. Mama na nguvu bwana. Ila ndio mpole hivyo hivyo, naye mngekuwa mnapigwa viboko kila siku kwa maneno yenu ya mtandao. Ila mama ndio hivyo. Yeah.
Inasemekana kwamba Diamond anamuogopa Harmonize na ndio maana hakuonekana pale ukumbini kwamba bwana mdogo wewe bwana wewe.
Mimi namuitaga Diamond jini. Diamond anaogopa kuwa maskini. Diamond anaogopa kurudi maisha yake ya zamani ya Tandale. Pekee Diamond anaogopa. Hamuogopi mtu yule jamaa.
Umeelewa kitu? Yaani nimeishi naye kwa muda mrefu afu akiwa na nimeishi naye kwa kipindi cha nyuma kile namfahamu. Hata Karume akibeba nguo zake akisema anaenda kuuza atamani zirudi. Ni mtu ambaye anapambana sana. Kwa leo hii unapomwambia Diamond anamwogopa Harmonize ni uongo, kwa sababu Diamond ni mkubwa kwa Harmonize. Lazima mkubali, kamzidi zaidi ya miaka 10 juu huko.
Kwenye muziki hapa ndo issue iko hapa.
Mkubwa ndio, sio kiumri. Yaani ongelea kimziki ni mkubwa, kifedha, umeelewa, ni mkubwa. Kuna watoto leo ukimwambia Harmonize unamjua, anambia simjui, Diamond namjua. Ndio utajua mkubwa.
Jambo yako bwana, unasemaje?
Ndio. Kama unabisha twende mtaani. Tukauliza katoto kadogo. Kwa kinini ujue kuna vigezo. Unajua unapoishi muda mrefu kwenye industry ya music au filamu, unakuwa unatambulika watu wengi. Unachokifanya wewe, unaona mimi kuna watu maproducer kama mimi wanatengeneza kazi. Umeelewa kitu? Wapo na ni wakubwa wana mavyombo kuliko mimi, mavifaa ya kushutia, lakini hawajulikani na watu wengi. Anaweza kaita afra ya waigizaji akapata wachache tu, lakini unaniona mimi ukiniambia kesho PTV wewe unakuta tu 500 hapo unakuta. Na kesho sio star kama siji Kanumba, kama Lei, lakini nimeishi kwa muda mrefu kwenye industry ya film.
kesho
Ni barozi wa waigizaji. Nikizungumzia hivyo ni kwamba ukitazama yani kwamba hunihangaishi kuhusu wasanii. Umeelewa? Simu yangu moja amekuja wasanii 60, 70, 80.
Piga sasa hivi.
Alafu nipige. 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 Niite simu nipige. Sema niwaambie wasanii waje afu uone kama hafiki 100 kwa muda mfupi. Ni uzoefu ambao nipo muda mrefu kwenye industry nini ya film. Kwa Diamond yupo muda mrefu.
Amefanya nini kikubwa zaidi kwenye muziki Diamond?
Unaongelea kimusic, kimafanikio, unaongelea kinini?
Generally.
Vyote. Hebu nikuulize kitu. Harmonize na Diamond, nani ana collab nyingi za watu wakubwa duniani?
Jamani, mmesikia huko kati ya Diamond na Harmonize, nani ama yupi mwenye kolabo nyingi huko mbele, sio ndani, au sio?
Yes, alafu hapo ndo utamjua mkubwa nani. Tusiongee maneno mengi.
Hapo ndo tutajua nani mkubwa.
Yes, nani ambaye amefanya nini kwenye, kwa sababu unapofanya bro na msanii wa nje ya tofauti wa Tanzania, anaangalia kwanza fan base wako. Sawa? Anaangalia, wana tabia kuangalia show. Umeona?
Kwamba show ngapi?
Yes, angalia walipoenda kwenye kwa P Diddy. Wameenda kwa P Diddy, anauliza, anasikia vipi Tanzania huko kukoje? Si unaelewa? Unyo Afrika huko kukoje? Watu wakoje? Kuna nini? Umeelewa kitu? Akamwambia muonyeshe unyama. P Diddy anaangalia yule mtoto kudadadadeki, watu wanavyomshangilia Diamond, kijiji anachoondoka nacho, akamwambia yes, kumbe naweza kufanya kazi nao. Fikiria sasa hapo. Sasa kuna collab zingine Harmonize amefanya na watu wakubwa, ilikuwa bado yuko WCB.
Diamond alifanya na Rick Ross, kwa sababu Rick Ross ni mzee, afanya na hawa kina Chris Brown hawa, Tyga, Nicki Minaj hawa, hawa chini chini hawa bado wa moto hawa.
Ngoja nikwambie kitu. Naomba sasa ili mtoto atuonyeshe ukubwa, afanye na hawa wazee.
Nani Harmonize? Sasa unafanyaje na malegend?
Afanye. Yaani tunataka, umesikia? Huwezi kusema ninaenda kupigana na mtu na weight 5 wakati weight 2 hujampiga. Au unapigana na hivi. Tuseme wazee sawa. Tunataka si hao wazee pia ufanye nao. Kwa hiyo Harmonize mnapomcompare na Diamond mnamuonea udogo. Mnafanya tu bifu liendelee kuwa kubwa. Mwacheni Harmonize, mwacheni Diamond. Kila mtu ana nafasi yake.
Kwani Diamond na Harmonize nani anamhofia mwenzake ama nani anamkimbiza mwenzake kimuziki?
Jamani, kwani baba wa muziki tunamjua? Kwani wewe humjui babake Harmonize? Humjui?
Wa Chitoli au wa kwenye nini?
Utajijua mwenyewe kama Atandale. Utamjua mwenyewe kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukavizungumza za wewe tu ukajisikia kuzungumza, ambao vitu vipo. Kuna vitu havijifichi brother. Dogo tu ni kwamba anapapalika kugombana na kakake, lakini anamjua kwa sababu hata mziki anaofanya yeye kautoa WCB, fitina anajua, na ndio maana mtoto naye aishi kiki kama WCB. Yani hawa, yani unapomzungumzia Harmonize unazungumzia WCB.
Bwana Odemba.
Serious, unapomzungumzia Harmonize unazungumzia Wasafi kwa sababu technical zote za Q Music kazitoa pale. Tunatakiwa kuangalia background. Ndio maana dogo yeye mwenyewe muda mwingine anashindwa kusema maneno makali kwa sababu anajua alikotoka. Milioni 600.
Haisababishi Harmonize kugombana na Diamond.
Kwani ngoja kwanza, kati ya Harmonize na Diamond nani bado ana dukuduku moyoni?
Hapo napoangalia huyu wa milioni 600. Diamond ana dukuduku kwamba udogo nimemtoa, alafu mwisho wa siku anakuja kunivimbia.
We.
Alafu Harmonize anaambia mbona wakati natoka nataka kutoka ulinikatalia nilipa milioni 600. Sasa ulikuwa ndani ya mkataba, na tusisahau kwamba tunamlaumu Diamond alimlipisha hela, sio Diamond aliyemlipisha hela, ni management.
Uongozi.
Uongozi yule sio Diamond, uongozi. Na ndio maana unakuta pale hawezi kufanya Diamond yeye mwenyewe kitu. Lazima kuna uongozi. Sio unaelewa kitu? Kwa hawa watoto hawasumbue vichwa, ila amekosea Bigi kuto kwenda kwenye issue ya dogo.
Bigi amekosea.
Yes, ilibidi aonyeshe ukubwa. Yaani kiukawaida Diamond ni mkubwa. Ilibidi aonyeshe kwamba dogo, mabifu yetu si na wewe, mimi sitaki bifu na wewe. Kwa pale angeonyesha, angeleta picha nzuri kwa sisi wenye akili, lakini kwa pumbavu asingeona picha nzuri. Yes.
Hao ni mashabiki hewa.
Mashabiki hewa ambao wanatamani watu wagombane. Lakini kwetu sisi wenye akili zetu timamu, ambao tunajua mziki ni nini, tunajua kwamba soko likoje, tunajua dunia ikoje, tungeona amefanya kitu cha msingi sana. Yes.
Sawa, kitendo cha Diamond kuto kuonekana pale Mlimani City kwa Harmonize, kwamba baadhi ya mashabiki wataondoka kwake, watamuacha kabisa na kwenda kwa Harmonize.
Hawa hawakuwa mashabiki, hao walikuwa maandazi. Yaani ambao wataondoka eti kwa sababu Diamond hajakwenda kwa Harmonize, au mashabiki maandazi. Au maandazi hakuwa na mashabiki, hawatoe tu kabisa hata moyoni. Kwanza wewe ukuwa shabiki yani. Kwa sababu hakuna sababu. Kwani Harmonize ambapo hakuenda kwenye show za Diamond waliondoka mashabiki? Ah, hawakuondoka. Nimekurudishia swali. Huwezi kunijibu, hawakuondoka, alikuwepo. Kwa hiyo shabiki wa kweli eti au Simba isipoenda kucheza na Yanga, mimi niondoke Yanga au Simba? Wewe shabiki maandazi.
Sawa, nadhani uliona kauli ambayo Mheshimiwa Rais aliongea pale kwamba Harmonize wa miaka 5 sio huyu wa leo wa Disconnect.
Yes, ni kweli. Ni kweli, na tutegemee kwamba mtu unapofanya kazi nzuri unakuwa. Harmonize anafanya kazi nzuri, kwa kila siku anazidi kukua pia. Yeah.
Lakini ulitamani kumuona Diamond anazungumza chochote baada ya kuulizwa kwamba kwa nini hayuko ukumbini?
Azungumze ili afaidike nini?
Yaani mashabiki wajue kwa nini Diamond hakuonekana.
Sio lazima kujibu kila swali. Muda mwingine ukimya pia ni jibu.
Ameonekana jana akiwa si wapi wapi.
Mtaka aonekane wapi chooni? Yaani mtaka aonekane huyo Diamond chooni?
Nani kapata aibu hapa? Maana kuna aibu hapa. Nani ameumbuka kati ya yule ambaye hakwenda ukumbini ama yule ambaye alikuwepo pale?
Kwani vile Harmonize ya kwenda ukumbini kwa Diamond nani aliumbuka?
Nani kaumbuka hapo?
Nauliza na mimi, Harmonize wakati hajaenda kwenye ukumbi wa Diamond kwenda kufanya show ya Wasafi Festival, nani aliumbuka? Kama akumbuka mtu na hivyo hivyo ipo pia.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.